Tunasemaga hivi ndoa ni wito, lakini hatujuagi kwamba ndoa ni wito. Tukijua ndoa ni wito pia, ndio hicho sasa leo tujikumbushe kwamba yule padri anavyoingia kule kwamba ni wito ameitwa. Akishaingia kule kwenye ndoa, kuna ubinafsi gani anakuwa nao? Si anakuwa hana ubinafsi? Haangalii mimi nina nini cha kwangu, haihusu tena, si ndio? Haangalii kipi cha kwangu, haangalii nani ananisikiliza, nani ananijali. Nimekutana mara nyingi na wanawake wananiambia, mimi bwana, hii ndoa naondoka. Mwanaume hanijali, mwanaume hanithamini, mwanaume anifanyie, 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 anifanyie. Kuna wito wanaendaga kufanyiwa? Wito gani? Yaani ulisikia mtu, mimi naingia upadri. Nikishaingia upadri, naingia upadri ili mimi nisikilizwe, nijaliwe, nithaminiwe. Si utashangaa? Sasa kwa nini wito wa ndoa tunafikiri unaenda kufanyiwa? Ndio tunasema acha ubinafsi, jitoe wewe. Ni principle ya msingi ya ndoa. Principle ya msingi ya ndoa, principle ya Futa Talaka. Amina. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa kwamba naingia kwa sababu mimi mke ni mtumishi wa Mungu ndani ya ndoa, unajua mimi namtumikia Mungu. Kukitokea msukosuko unaendelea kumtumikia Mungu. Kwani unaacha kumtumikia Mungu kwa sababu kuna msukosuko? Umeona? Kumtumikia Mungu kunaendelea pale pale. Wewe mme, wewe mke. Hiyo ndio sababu ya msingi inayosaidia, na hiyo sababu yote inakuonyesha kwamba mahusiano ya ndoa yanajengwa katika kujidhabihu, kujitoa sadaka. Wewe jitoe sadaka. Kuna siku nilikuwa namwambia mtu, tulikuwa tunazungumza, nikasema kwa sababu anasema mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, yeye hafanyi chochote. Ndio kile kitu watu wanasema ndoa ni kutoa na kupokea. Unatoa upendo na wewe unapendwa. Unatoa hiki na wewe unapokea. Wengi tunajua hivyo. Wangapi tunajua kwamba ndoa ni kutoa na kupokea? Hebu nionyeshe mkono wako basi. Nionyeshe mkono wako hivi. Wewe nionyeshe tu. Sitakukosoa kwamba umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wengi hivyo kwamba ndoa ni kutoa na kufanya nini? Kupokea. Mimi naomba leo tuichukue tofauti. Wangapi wanajua kwamba ndoa ni kutoa na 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 kutoa tena? Ningeweza ningesema mpaka milioni. Wangapi wanajua? Hamna kupokea, kupokea chana nako ni kutoa tu ndoa. Wangapi wanajua hicho kitu? Nionyeshe hivi mkono. Wengi hatujui. Ndoa sio kutoa na kupokea. Unajua mambo yaliyopo saizi yako hivi. Mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi. Kwa hiyo kwenye mshahara wangu nimetoa mwezi huu 400,000. Alafu unaangalia na yeye anatoa nini? Unasubiri yeye anatoa nini? Mimi nimeshatoa 400,000. Umeona? Unaangalia mimi natakiwa kumtii, yeye anatakiwa kunipenda. Aha, leo nilitii kwenye hiki na hiki. Unaangalia ehe, yeye amenipenda nini? Unaangalia, unasubiri yeye upendo kaeka nini? Unaangalia, mama yake tulimpelekea kanga. Ehe, yeye anafanya nini kwa mamangu? Tumefika? Hatufiki, umeona? Sijui mnaona hapo. Hatufiki. Ndoa sio kutoa na kupokea. Binti unayenisikiliza, unapoingia kwenye ndoa leo, weka kwenye kichwa chako, mimi naingia kwenye ndoa kumtumikia Mungu. Naingia kwenye ndoa sio kuweka ubinafsi wowote. Mimi naingia kutoa na kutoa. Hebu sema na mimi, kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa. Amina. Tungekuwa na muda tungeenda mpaka milioni. Sasa utakapofika umetoa mpaka milioni, unaweza kuwa umetoa vyote vimeisha. Ndoa inachohitaji, ukishatoa vyote vimeisha, umetoa mshahara wako wote ugusagi, anao mume wako. Umetoa kwa mama yake, umetoa kwa dada yake, umetoa, umetoa, umemtii, umemtii, umetembea hadi na magoti, bado anakuambia labda kuna kitu bado hujatii, umefanya kila kitu. Sasa ukishafika mwisho kwamba unajiuliza, Mungu wangu, nimetoa kila kitu, nini tena nahitaji kutoa? Hapo ndio ndoa inataka ufike. Na ukishafika hapo sasa utaanza kusali, Roho Mtakatifu, ndoa bado inahitaji cha kutoa. Mimi nimetoa kila kitu, nimetoa nafsi yangu, nimetoa vyote, sasa sina cha kutoa, nisaidie. Mungu atakupa vingine vya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtoaji wa pesa kwa mtindo huo, mimi nakwambia mwanamke, Mungu hataishia kukupa hela ya poda ya saluni. Utakuwa na pesa nyingi, atakupa ya kutoa na kutoa na kutoa. Utatoa zikiisha, utasema Roho Mtakatifu, sina tena cha kutoa, atakupa na nyingine utoe. Imefika mahali Mungu anashindwa kupitisha pesa za familia kwa wanawake, kwa sababu mwanamke anaona pesa ni ya kwangu ya saluni. Utapewa saluni tu. Si ndio pesa yako ni ya saluni tu. Ya kwako, si umeona ya kwako? Pesa ni ya kwangu, ya saluni, ya kujenga kwetu, utapewa za vitu hivyo hivyo basi. Lakini Mungu ana uwezo wa kupitisha pesa ya familia kwa mwanamke ambaye anatambua kwamba mimi nimeingia kwenye ndoa kama mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapewa kama ni pesa, ukapewa mpaka ukafika mahali ukashangaa, na hii tena na hii tena, na ukamshangaa Mungu. Na nikwambie kitu, hutakaa umzidi Mungu ukarimu. Hutakaa. Wewe kuwa mkarimu, alafu mjaribu Mungu, alafu umuone. Atakuonyesha kwamba ni mkarimu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimekutaja mwanamke, tatizo nafundishaga wanawake. Jamani, haya ninayofundisha na kwa mwanaume ni hivyo hivyo. Amina. Na wewe unapaswa kutoa na kutoa na kutoa.
Mfano, sipo kwenye ndoa lakini yani natolea mfano kwa sababu kuna ndoa ambayo nimeishuhudia. Mwanaume ni profesa kabisa, ana pesa sana, na mwanamke pia naye ana pesa, yani wote ni wasomi, lakini mwanaume ana pesa nyingi sana kuliko mwanamke. Lakini ile ndoa mwanamke ndo provider, yani vitu vyote, ada za watoto shule, kodi na kila kitu, yani kiasi kwamba hadi mwanamke mwenyewe anaona anachoka, yani kwa nini mimi na wewe umesema kwamba tutoe bila, yani mpaka unajimaliza kabisa. Lakini sasa huyu mwanamke anachoka kwa sababu kuna kipindi hadi alisafiri akaacha pesa nyumbani za matumizi 600,000, eti 600,000, milioni 6 kabisa. Alisafiri, alienda nje, amekaa. Baada ya muda mfupi yule mwanaume akapiga simu akamwambia kwamba aisee, pesa zimeisha huku, kuna hela inahitajika sijui ya bili ya nini. Yani mwanaume anaomba, na yeye anafanya kazi, ni profesa na ana pesa. Sasa haijulikani pesa yake yeye anazipeleka wapi, japo mdada alishawahi kumdoubt kwamba mwanaume huyu ana wanawake wengine nje. Sasa kwa namna hiyo, mfano sasa mimi niko kwenye position hiyo, yani naendelea tu kutoa au yani nafanya, na mwanaume ana pesa, yani pesa zake sizioni, ila yeye sasa za kwangu ndo zinakuwa zinafanya kila kitu kwenye familia.
Kwamba kwenye ndoa nyingi ambayo mimi nimeishuhudia sasa ni kwamba kuna ni mwanaume ambaye ni mtoaji, anatoa vizuri kabisa, lakini sasa mwanamke akijigusa tu kujikuta na yeye ni mtoaji, kuna mafundisho mengine niliyasikiliza ni kwamba anaingilia majukumu ambayo sio yake. Alafu hapo unasema toa toa toa. Sasa mimi natoa, alafu baba ananiambia naingilia majukumu yake. Na kiutamaduni na taratibu ambazo sisi tumekuwa nazo, sisi ndo tumezizoea, ni kwamba baba ndo provider, mama yani ni kama vile hela za baba ni za kwetu, za mama ni za mama. Sasa ikatokea mama anajitahidi angalau kuona yani baba hapa kazidiwa, labda nichangie angalau umeme, inaonekana so kitu kizuri.
Unaonekana umekosea.
Umekosea, unaingilia majukumu ambayo sio yako. Kwa hiyo naomba utusaidie hapo, yani inakuwaje kuwaje?
Swali langu liko hivi. Mwanaume anaweza akawa na mali nyingi kama hivyo, ukakuta mwanamke anafanya kazi na yeye anapata nini? Anapata hela. Je, mwanaume yule akimzuia mwanamke huyo asifanye kazi kwa sababu ana pesa nyingi ni sahihi? Yaani amtegemee kwa kila kitu. Ni sahihi yule mwanamke kuacha kazi au biashara yake kwa ajili ya kumtegemea yule mwanaume?
Yaani ukiwa dependent unachoka kwa kweli. Yaani unachoka ndio. Yaani leo nimeomba kwa sababu si wanawake tuna mahitaji mengi, mengi mno. Yaani ambayo hata ukipewa hela haitoshi bado utahitaji hela yako mwenyewe. Nataka nini, nataka nini, utataka hichi, utataka hichi. Sasa kila siku leo nimekupigia simu, naomba pesa ya kununua nguo ndani. Leo nimeona kitu fulani naomba ninunue. Leo sijui nini, atakuchoka mwanaume. Sema hey, huyu mwanamke naye kila kitu mimi tu, mimi tu. Kwa hiyo sio sahihi kabisa, sio sahihi. Alafu pia kuhusu hiyo wanaume wengi hawapendi wanawake wawe na kazi, ni kwa sababu hiyo hiyo mliokuwa mnasema kuwa mwanamke akiwa na hela mwingine anakuwa na kiburi. Kwa hiyo mwanaume anahisi mwanamke akipata pesa au akiwa na kazi atakuwa na kiburi, hatakuwa ananisikiliza. Pia kitu kingine, wanaume wanakuwa wanaamini kuwa maybe mwanamke akifanya kazi atatongozwa au atapata mwanaume mwingine zaidi yake. Kwa hiyo ndo maana anamzuia usiende kazini, usifanye kazi, kaa hapa nyumbani nitakuletea kila kitu.
Jazie kitu kimoja.
Ukibahatika kupata fisi, umepata fisi tu. Yaani ukiolewa na fisi maji, umeolewa na fisi maji. Uwe una hela, uwe hauna hela. Kama mtu ana tabia mbovu, ana tabia mbovu. Yaani wewe hata kama umemzidi kipato, kama huyu mtu ana tabia mbovu, ana tabia ya kula kila kitu. Unajua fisi anakula kila kitu eh? Yaani anakula mzoga, kitoto anakula. Unajua simba kitoto kidogo hawezi kula. Lakini ukibahatika umepatikana na fisi, hata kitoto kidogo anapita nacho. Kwa hiyo sio kuhusu hela. Kama mzungumzaji aliozungumza hapo, ni kwamba ndoa zetu lazima ziwe katika misingi ya Kikristo na kutokana na neno la Mungu na kutaka tuishi. Yaani tunapogeuza sasa ndoa kuwa na hela au kutokuwa na hela, au fulani kuwa na hela, fulani hana hela, hiyo haileti thamani ya ndoa. Thamani ya ndoa inalindwa na upendo wa kweli na tabia za mtu za kweli. Mtu akiwa na tabia mbovu, hela haimfanyi awe na tabia njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimesomeshwa na wazazi wangu, wamenisomesha katika mazingira magumu, wakiamini kwamba nikija kutoka katika maisha yangu nitawasaidia wao. Sasa nakuja napata kazi ambayo mzazi wangu inawezekana alifunga, aliomba kwa ajili yangu, hii elimu ninayoisoma mwisho wa siku nifike level fulani ili niwakumbuke wadogo zangu, niwakumbuke na wazazi wangu. Alafu nakuja kuolewa na mwanaume ananiambia niache kazi. Alafu nakuta reason labda wivu, au unakuta ndo ile yani anaamini. Mimi naamini mwanamke hata kama akiwa na hela nyingi, kama kaka alivyosema pale, kuna zile tabia ambazo mtu anakuwa nazo hata kama akiwa hana, akiwa nacho, ile tabia unakuta anayo. Kuna watu tunawaona mifano mizuri, tuna ndugu ambao tunawaona unakuta mume wake ana hela ndogo kuliko yeye, lakini familia yao wanavyoishi huoni ile gap ya kuonyesha kuwa huyu ana kipato kikubwa kuliko mume wake. Umeona? Kwa hiyo mimi nahisi hizi ni tabia tu ambazo tunazo, lakini kumzuia mke wako kuto kufanya kazi sio kitu sahihi, kwa sababu na yeye ana mahitaji mengine especially katika familia yake aliyotoka.
Lakini nataka nikwambie kwenye ndoa ya Kikristo hakuna pesa ya mwanamke wala mwanaume, pesa ni ya familia.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ndio msingi. Kwa hiyo akipata mwanaume ataitumia kwa ajili ya maendeleo ya familia, akipata mwanamke ataitumia kwa ajili ya maendeleo ya kifamilia. Kwa hiyo cha msingi jamani ni kujifunza ndoa kwa misingi ya kibiblia, misingi ya Kristo, vitu ambavyo mama anafundisha ni very very muhimu. Hiyo ndio na hiyo worldly view, mtazamo wa kidunia kuhusu ndoa. It's not. Na ukiwa na hiyo mitazamo ukiingia kwenye ndoa tayari unaingia kwenye ndoa with the wrong foot. You will fail in marriage. Kwa hiyo tujifunze neno la Mungu linasema nini kuhusu ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo siku moja mke wangu akianza kumiliki makampuni makubwa, kuwa bosi nini, haimaanishi ndio tutapata shida.
Milele amina.
No. It's our company, it's our money, it's our business.
Amina.
And we'll encourage each other to grow and to prosper kwa ajili ya familia na kusudi kubwa la Mungu.
Amina.
Huu mjadala ni mgumu, lakini mimi ninachokifikiri, nitasahihishwa kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi ninachokifikiri ni ile ambayo tumeambiwa mara ya kwanza kwamba mwanamke ameumbwa kama msaidizi, na kama ameumbwa kama msaidizi, eneo mojawapo la kumsaidia mume kwa ajili ya kujenga familia au nyumba moja ni kwenye uchumi. Kwa hiyo Mungu anaweza kawa amepitisha aidha kupitia mama au kupitia baba, kwa sababu ninachojaribu kufikiri na kusikiliza wenzangu wanavyozungumza, yani kama vile kwenye mioyo hawajaachia wazazi wao, kama ile mtu atamwacha babake na mama yake, yani kuna namna fulani inakuwa sasa anaenda, inakuwa kama ndoa, inakuwa kama mume kuwa mume ni kama kuomba kazi ambayo ikikushinda una resign. Yani kitu ambacho najaribu kukiona. Au tunaenda kwenye ndoa kwa namna ambavyo nitaangalia ninafaidika nini mimi na sio nitachangia nini kwa ajili ya kujenga nyumba. Kwa kwangu mimi ninaona kwamba kama nyumba inajengwa, huyu anaweza akaleta fito, mwingine akaleta bati. Hata kama bati ina thamani kubwa kuliko fito, kikubwa kinachojengwa ni nyumba moja. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni sahihi, kwa sababu tukikaa kwenye mazingira ambayo labda mimi ninamzuia, labda kama nimeoa anamzuia mke kutokufanya kazi kwa sababu ya vitu vingine, inajenga mashaka katika kumwamini namba moja, na katika kumfahamu, kwa sababu ufahamu na imani nafikiri ndio kitu ambacho cha msingi kinachofanya watu wanakuwa pamoja, hata kwenye rafiki kawaida tu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sio sahihi mtu kumwambia mke wake aache kazi au asifanye kazi.
Ila ile kile ambacho kinajengwa kimeletwa kwenye nyumba, labda kwa mfano, labda baba na mama wameweka kitu kimoja kwenye nyumba, ikatokea changamoto kwa mzazi wako kama ni mwanamke, ni vizuri mume wako akalitatua hiyo changamoto kwa mama mkwe wake, na kama ni kwa mume vivyo hivyo, mke ndio akawa ni mtatuzi. Kwa hiyo inaleta sasa ile kuweka usawa kwamba tumesaidia familia zetu kwa sababu ni muunganiko wa familia. Ni mawazo yangu tu lakini.
Ukweli uliomo ndani ya ndoa ni kwamba vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwanamke akiwa na pesa kuliko mume wake, ungeniuliza nichague, ningechagua mwanamume awe na pesa kuliko mke wake. Ungeniuliza nichague, ningechagua hivyo. Ukweli wa maisha, wanawake sehemu kubwa niliyopata kuzungumza nao ambao wamekuwa na kipato kikubwa kipesa kuliko waume zao, wamekuwa wanapata gumu, kwa sababu mwanamke kibiblia amepewa kuwa mnyenyekevu, amepewa kusubmit kwa mume wake. Sawa? Kwa kawaida akiwa na pesa kuliko mume wake wanapata shida kusubmit. Kuna shida zinatokea kwa wote wawili. Shida inatokea kwa mwanaume, yani kwamba anapata ugumu wa kuridhika kwamba mke wake amesubmit. Kwamba wanawake wengi unakuta wanaongea ili neno kwamba hata nikikosea, nimeisha kosea, naona kweli hapa nimemkosea mume wangu, nilichomjibu sikutakiwa kujibu, nikirudi nikasema nisamee, ni kwa sababu una hela. Sasa anasema sasa nafanyaje? Mimi nimekosea kama binadamu, nina hela sina hela, sinabaki binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitengenezeje? Umeona sasa hicho kitu? Kwa pale mimi najifunza kwamba huwa kuna shida huyu mwanamume kuridhika kwamba mke wake amesubmit. Anawaza kwamba labda anafanya kiburi kwa sababu ana hela. Umeona eh? Lakini kwa wewe mtoto wa kike, challenge pia hipo, nimeiona. Wanawake pia wakiwa na hela wengine wanakuwa na kiburi. Wanakuwa na kiburi kwenye uhalisia wa maisha. Na wanaume ambao hawajakaa vizuri kuwa imara kiroho huwa wanawashusha wake zao wakiweza. Wanawashusha ili wasiwe na hela. Wakiweza kufanya hivyo kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wewe binti, nyakati hizi hii women empowerment imetupa nafasi kubwa sana. Imetupa nafasi kubwa ya kuwa na pesa, kuwa na biashara na vitu vya jinsi hivi. Mimi nikushauri, Biblia inasema kwamba yeye aliye na mgonjwa, aliye dhaifu ajihesabie kuwa ni mzima. Sijui ni mstari gani ule na usahau. Biblia inakutaka wewe unavoishi, si una hela, ishi kama huna hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi hivyo. Upo ndani ya ndoa, uko na mume wako, chukulia kwamba pesa hii imepitia kwangu, lakini ni pesa ya familia, sio yangu. Na ni pesa ambayo Mungu ameipitisha kwangu kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ukiishi na pesa hivyo, haitabadilisha chochote kwenye mwenendo wako na tabia yako, na utakuwa huru. Vinginevyo nimeona watu wa Mungu kabisa waliompokea Yesu, wanawake na tabia zao zinakuwa zimekuwa influence kwa ajili wana pesa. Nimeona hivyo. Kitakachokusaidia ni hivyo. Unapata hela, jiulize tu kwamba unaweza kuta wewe umesoma, umepata kazi ndio una mshahara mkubwa. Jiulize tu ni watu wangapi walisoma kama wewe hawajapata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize tu kwamba ni watu wangapi walisoma kama wewe pengine wakapata kazi lakini haina mshahara mkubwa kama wako. Kwa hiyo hakuna namna ile hela utaweza kuitambua nafasi yake ni mpaka pale utakapotambua ni Mungu ameipitisha kwangu. Sio kwamba mimi ndio nilistahili sana, ila Mungu ameipitisha kwangu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na mimi itanisaidia, lakini ni kwa ajili hiyo. Kwa hiyo utaiweka hapo, inakuwa ni pesa ya familia na maamuzi yote ni ya familia. Usisahau kwamba mume wako ni kiongozi wako. Ukichagua mume unachagua kichwa. Unaelewa kichwa? Unaniona mimi hapa nimesimama? Ukitoa kichwa hapa, huu mwili unafikiria, unaamua. Hata kwenye pesa zako mume wako anatakiwa amue. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hilo sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu hilo. Anatakiwa aamue mume wako kwenye kila kitu, mpaka kwenye hizo pesa, kwa sababu ni za familia na kiongozi wa familia ni mmoja ambaye ni mume. Amina. Kwa hiyo unapochagua mume kuwa makini, unachagua nini? Kichwa ambacho kichwa. Mimi hapa eti mimi nimekaa hapa, alafu kichwa changu kimeamua kinaenda huko, alafu mwili unaamua unaenda kule. Vinawezekana? Haviwezekani. Amina. Kwa hiyo wewe binti ambaye umempokea Yesu, omba sana Mungu akupe mume ambaye ni wa kwako.
Omba Mungu uwe na pesa nyingi, lakini usitawaliwe na pesa. Muombee mume wako abarikiwe sana, muwe na pesa nyingi, wote msitawaliwe na pesa, pesa ziwe za familia kwa kusudi ambalo Mungu amezipitisha kwenu. Wote mkitambua ni neema hata kuwa na zile pesa. Eza wewe mwanamke umezipata, kazipata mwanamume, ni neema. Sio kwamba umestahili sana, sio kwamba una akili sana kuliko watu wote wanaofanya biashara ni wengi. Unaweza kuwa unapata faida. Sio kwamba wewe ndio umepata faida unafanya vizuri sana kuliko wote, ni neema ya Mungu. Kama ni neema ya Mungu, litafute hilo kusudi hata katika hiyo pesa. Isiharibu ndoa yako wala isiharibu familia yako. Amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyesoma, ninamfahamu dada mmoja ni engineer wa electricity. Yuko nyumbani, wameanzisha biashara nzuri ya kufuga kuku wa mayai. Waliamua hivyo kwa sababu walikuwa wanatamani kuwa na watoto wanne, na mpaka saizi wameshazaa wale watoto wanne, Mungu amewapa. Lakini walitamani wale watoto wasilelewe na house girl bila mama yao. Kwa hiyo wakajipanga, huyu mama ni engineer, yuko pale nyumbani, lakini amejifunza kufuga kuku, wana kuku wengi tu pale, yani kiasi kwamba wana kuku karibu 4,000 hivi wa mayai. Kwa kawaida kila mara wanao kuku, kiasi kwamba matumizi yote ya pale nyumbani hadi kulipa ada za watoto huwa zinaendeshwa na wale kuku, na Mungu amewasimamia. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni, nataka kusema kumwachisha mke kazi au mke kutofanya kazi ya kuajiriwa inaweza kuwa sahihi, inaweza kuwa isiwe sahihi. Kinachomata tu ni kwa nini maamuzi hayo yamefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niseme nyakati hizi sasa hivi nikiwaza kuhusu watoto wa watoto wetu, nyinyi watoto wenu, huwa nakosa amani, nalia sana mbele za Mungu. Sisi tulitumia ma house girl. Kuna madhara fulani yalikuwa yanatokea kwa watoto. Madhara yanayoendelea mbele kwa watoto wa kwenu na hao ma house girl, sijui mnaona? Mnayaona? Ni makubwa sana. Elimu ambayo mwanamke amesoma, elimu ambayo mwanamume amesoma, Mungu amekusudia iwe kwa ajili ya ufalme wake, ufalme wa Mungu, iwe kwa ajili ya kanisa. Na kanisa linaanzia pale nyumbani na wale watoto wako na yule mke wako na wale watoto wako na yule mume wako. Amina. Elimu sio kwa ajili ya kwenda tu kuajiriwa mahali fulani. Ile elimu inatakiwa ifae hii familia kwanza. Usijisikie vibaya kwamba umesoma alafu wewe ni mama unalea watoto. Ile role ya housewife sasa hivi imeshushwa sana na hii habari ya haki ya mwanamke. Ile role ni kitu muhimu sana, sio kidogo. Nimekuwa naongea, nina watoto wawili wa kike, nimekuwa naongea mara kwa mara, nyinyi watoto fikirieni sana mtaishije kwa habari ya jinsi mtakavyolea watoto. Inatia uchungu ukiwafikiria wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona madhara kwa watoto wangu nilipowalea na house girls. Namshukuru Mungu, muda fulani ulikuwa unafika na nifunulia kwamba mtoto ana miss kitu gani, na ilibidi niwe napambana sana kujazia yale mapungufu. Ukilazimika kuwa uko mahali unafanya kazi, pambana kuhakikisha una muda wa kutosha, walau saa 11 kamili uko nyumbani, na ukisharudi watoto wako ogesha mwenyewe, lisha mwenyewe, cheza nao mwenyewe kuanzia wadogo. Mwanamke fanya hivyo, mwanaume fanya hivyo. Fanyeni hivyo na watoto wenu. Amina. Ikiwezekana fanya biashara ambayo itakuwezesha kuwepo nyumbani uangalie watoto, hasa mwanamke. Mnajua kwenye ulezi kama ambavyo mimi nabeba mimba, mwanamume hawezi kubeba mimba. Mimi nanyonyesha, hawezi kunyonyesha. Hata baada ya ule umri wa miaka 2 wa kunyonya, bado mimi naweza kuwa na nafasi nzuri zaidi nikikaa na mtoto kuliko babake. Umenielewa? Usijali habari ya elimu. Elimu hiyo umesoma kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kanisa. Kanisa linaanzia pale, wale watoto ndio kanisa lenyewe. Amina. Ndio wale, na ndio shetani anatafuta kuharibu wale, ndio kanisa lenyewe pale. Umesoma kwa ajili yao, sio kwamba umesoma degree ili ukafanye kazi wapi. Kwa ajili yao, na hicho unachofanya kiwe na faida kwao kwanza. Huwezi kuwa na faida kwa kanisa lililoko kule kabla hujaanzia hapo. Mmenielewa wanangu? Muwe sana makini na hilo. Kwa hiyo mwanamke kutofanya kazi au kufanya kazi vyote vinaweza kuwa sahihi, lakini ni roho nyuma yake. Mmefikiria kufanya hivyo kwa sababu gani? Na mnafikiria mtashughulikaje na majukumu ya familia yenu na watoto wenu? Mnafikiria mtashughulikaje na majukumu ya wazazi pande zote mbili? Mkiyawaza hayo yote mkayaweka sawa, inakuwa sio shida. Lakini mume unapomwoa mke, ujue kwamba umemwoa huyu mke ili kuhakikisha kwamba mchango wako ni kuhakikisha anaendelea, anafikia pale ambapo ni the highest potential, yani ile Mungu aliyoweka ndani yake. Amina. Na wewe mwanaume hivyo hivyo kwa mke wako. Na hiyo inatakiwa ifikie bila kuathiri familia yenu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza asiwe ameajiriwa, pengine kwenye biashara ndio aka flourish zaidi, na biashara anafanya, pengine anaweza kuangalia watoto. Si inakuwa nzuri tu. Amina.
Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.